Ndugu mpole. Halo? Wakakuta watu kiwete kimekaa in the beautiful gate. Nimurajigua. In the beautiful gate. Akaanza kuomba pesa. Lakini Petro akasema fedha hatuna, but in the name of Jesus Christ, rise up and walk. Muranyita. Kiwete kikasimama, lakini kikaanza kusita kwanza. Amen. Petro akashika mkono. Bwana asifiwe. Kiwete kikasimama, viungo vyote vikawa na nguvu. Akaanza kurukaruka, akaingia kwenye hekalu. Sema hekalu. Nĩmũranjigua? Toria ũcio ũngĩ wonje waku nĩ ũrĩkũ mũndũ ũyũ tondũ ũkire gũkũ. Halo? Biblia inasema kikarukaruka na watu wote wakaona. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo Bwana ametenda siku ya leo. Shalom Bege, ni Bege ama ni Begi? Walikuwa kaa kiwete. Sema kiwete. Wanashinda kwenda kule tao, sema tao. Sema kadhido. Haleluya. Lakini Biblia inasema Petro akaja kikaingia kwenye hekalu. Bwana asifiwe. Sema it is well with my soul. It is well. Bwana asifiwe. It is well. Wachana na mchipi yangu. Bwana asifiwe. Sema it is well. Unajua nimejienjoy. It is well. Sema it is well. Mtoto kazaliwa leo. Shalom Begi. Ni Begi ama ni Begi? Begi. Sema mtoto kazaliwa. Mpaka matatu ikapiduliwa bao. Sasa inaelekea Begi. Sema Begi. There is power in the blood of. He was told, rise up and walk. Wakasema hawa, we have only 100 thou. 100? Are you aware? It's no longer 100 thou. Yenda mbele injili. Come on, enda mbele injili ya Yesu.
Ende mbele.
Sasa simama kiwete wewe.
Maana tunasema
Yende mbele. Ndio maana
tunasema yende mbele.
Moto moto injili.
Moto moto.
Moto moto injili ya Yesu.
Moto moto.
Yes. Ndio maana tunasema
yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele.
Karai thĩ tondũ nĩguo mwendete mũno. Andũ maikaire thĩ in a beautiful gate. Na nĩ viwe wamejazwa na chuki, hasira. Mpaka wamegonjeka sababu ya chuki na hasira. Na bado wako mbele ya mfalme wa wafalme, mponyaji. Mponyaji ni nani? Yesu. Chuki. Do you know the Bible says if you hate your brother or sister, you are a murderer. Come on. On a three-piece suit.
And you hate your brother, oh, you are, say you are. Ndũmũgeithie ũcio ũngĩ ũmũrie mũragani ũyũ mandara. Na unakuja kanisani unakula gĩathĩ na wewe ni madara, mpaka unadharau Ruto, unaanza kumchukia. Ureka atia maitũ nĩ kũrakara. Pona haraka chuki. Ngwĩrirwo kwĩna ngari ĩgwĩtagwo atĩa? Subaru. Ta imagine Subaru ĩngĩambia kũngania andũ, inyuĩ mũtingĩtiga tondũ wa ngoma iria mwĩ nacio. Marakara ndũngĩkoma. Ona rĩu ũroiga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩraihire mũno. Ũkwendaga twĩke atĩa? Tiwe tũkũinagĩra. Anyway, tũkũinagĩra Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Magegania.
Haleluya.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Kwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wa Ngai wakwa we wa magegania. Ũrotũgĩra, ũrotũgĩra baba. Ũrotũgĩra, ũrotũgĩra, ũrotũgĩra we wa
Magegania.
Hallelujah. Tunaweza keti chini. Let's appreciate this general. Praise the Lord. Murio. Praise the Lord. Kama watu wakiwa kwa ndani ya Yesu wanasongesha miaka wakiwa hivi, hata bila kuenda mbinguni, hata wacha kusema eti tutaenda mbinguni. Kijua nikizeeka zeeka nitakuwa naita mke wangu anakuja kama kasichana hivyo. Na tunaimba wimbo peke yake, karibu watu waokoke wimbo peke yake. I'm telling you, this life is good. We just admire you, Papa. Praise the Lord. Mnipe dakika 5 sababu nimepewa ruhusa na the general. Kulingana na kwa discipline kwetu, general akimaliza kuongea, hafai kuongea. That is the breach of protocols. Na ni heshima kubwa sana baba. Ni heshima kubwa. Nimelewa na Bishop Kilungu na nilifunza discipline kubwa sana. 2022 tulienda kwa Bishop baba ya Lai, Bishop Bai baba yake anaitwa Mutua. Saa hii ni mzee. Sasa tukienda na ile timu nayo tukapata Bishop Lai amepiga magoti eti anasalimu Bishop. Wewe unafikiria tulifanya nini? Tulitoroka. Tulitoroka uwezo hapo. Lai is a general. Hiyo sio mtu ya kuchezea za man. Now eti kuna mtu mwingine ambaye akisalimia anapiganga magoti. Ndio maana kuna mhubiri wa hapa Uganda na anaitwa Mayanja. Mhubiri injili inaitwa Whom do you fear in your life? Whom do you fear? Ni nani kwa maisha yako akisema kunafaa kuwa na huyo mtu hapo juu, especially you upcoming ministers. Kunafaa kuwa mtu ambaye akisema neno lake ndio ya mwisho kwa maisha yako. Praise the Lord.
Papa, niruhusu tu nilete two theological facts kwa hiyo statement where we've read, with your permission, please. Now, thank you, sir. Now, biblically, mimi ni mwalimu wa theolojia na ni mhubiri wa injili, and I'm a deliverance preacher. Wakati nini iliingia, COVID iliingia, nikiwa Nairobi, kwa kimchezo tu, quote in quotes, Apostle Ng'ang'a alienda kule kunaitwa nini? Jerusalem City. So my youths in my church in Nairobi wakasema, sasa wewe ndio apostle. Apostle ameenda mji, huwezi kaa bila apostle. So wewe ndio umebaki apostle in the town. Now mahali ambapo papa amesoma, kuna mambo mawili nataka uweke kwa akili kwa hii mkutano mkubwa namna hiyo. This man ambaye alikuwa analetwa hapa alikuwa amezeekea hapo akiomba kwa miaka mingi. Lakini nataka uone mambo, jambo la kwanza, kwa ile gate alikuwa anawekwa, this is theological facts. Yesu alikuwa ametumia hiyo gate mara tatu. Sema nakusikia. Praise the Lord. Huyu mjamaa ni kiwete, anawekangwa kwa gate na amekaa hapo, na Yesu ametumia hiyo gate 3 times. But guess what? This man was not healed by Jesus. Praise the Lord. I want to drive home this one important point that not every person who received, sio kila mtu anapokea kile anatarajia. Hata kama Yesu alikuwa, unafikiria Yesu, wakati wa Yesu ni watu wangapi ambao walikuwa wanangojeka na wanakosa kupona? Ni wengi. Lakini huyu mjamaa alikaa hapo, Yesu akapita hapo mara tatu. Na sababu yeye akili yake ilikuwa anataka pesa, alikuwa anangojea pesa. No wonder, wacha niende nje kidogo. No wonder hata wakati Petro na Yohana walipitia hapo, alikuwa anataka pesa. Petro ndiye alimwambia fedha na dhahabu hatuna. Lakini sipendangi Petro sana, Bishop, sababu alikuwa ameuliza Yohana akamwambia hana pesa. Yeye ndiye alikuwa hana pesa. Kama huna pesa usiseme hatuna pesa. Mimi naweza kuwa na pesa. Usiseme kwa niaba yetu hatuna pesa. No wonder, now I'm talking to you. No wonder hata msalabani Yesu hakuachia. Yesu alikuwa anapenda sana Petero, lakini Yohana alipenda Yesu sana. Lakini kwa msalaba Yesu hakupeana Mary kwa Petero. Alimpeana huyu mjamaa anatembeanga akisema sina pesa, hata wakati wa michango wa kanisa sina pesa. Akamwambia wewe wa miujiza kaa peke yako. Akaambia mama yake, mother, this is your son. Son, take care of your mother. Yani he handed over the responsibility ya family kwa mtu ambaye anaweza kuwa kitu. Sema na kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma hujengwa na vitu mbili. Sikiza hapa. Huduma number 1 hujengwa na pesa, resources. Sijatoka nje daddy. Nikitoka nje uniangalie na ile jicho mama alikuwa anatuangalia nayo. Mama yangu angekuangalia unajua umekosa. Wageni wakikuja na ukae hapo karibu anakuangalia tu, unajua anything can happen anytime, unatoka. Na angekuchapa kwa sababu bila sababu. Wageni wakikuja na ukae hapo, wakienda unachapwa. Sababu hiyo ni tabia mbaya. Hata watu wazima hawana nafasi ya kuongea. Wageni wakikuja na uende upotee, wakienda unachapwa. Sababu hiyo ni tabia mbaya. Hata mtu akitaka kutumana, hata hana mtoto anaweza tuma. Ukichapwa ulie, unachapwa sababu si wewe unachapwa, ni makosa inachapwa. Ukichapwa ukose kulia unachapwa sababu wewe ni mjeuri, hata ukichapwa huwezi lia. Ukipewa chakula ukule mingi unachapwa sababu hiyo ni tabia mbaya. Kwa nini unakula haraka hivyo? Ukikataa chakula unachapwa sababu ulikula wapi? So unaniangalia na hiyo jicho. Hiyo jicho najua hiyo jicho ya mama nakata. Najua hapo nafaa kukatia hapo. Lakini munipe dakika mbili tatu. Nilikuwa nasema ministry hujengwa na vitu mbili.
Number one, ministry hujengwa na resources. Pesa ndio hujenga. Anointing, gurudumu ya kuzungusha anointing ni pesa. Hata hii kanisa ikipandwa hapa, lakini watu wa PCEA ninawajua. Mnakujanga ni kama hamkuji, lakini mnakuja. Kuna kanisa yangu nilifungua kule Emali. Emali mko na kanisa kubwa sana mmejenga hapo ya PCEA. Nilikuwa naona wamama watatu na vijana wawili wanakuja. Unajua PCEA haikuwa na nguvu sana Ukambani. Wanakuja tu. Wanaabudia kwa kanisa kadogo ya mabati hapo. We, sisi tukakuja tukajenga yetu haraka haraka tukamaliza. Nilirudi kuhubiri huko nikapata cathedral. Pole pole tu. Yaani pole pole bila kelele. Ninawajua. Lakini huduma hujengwa number one na pesa. Sikiza nikwambie the biblical facts. Yesu hakurun ministry bila mpango. Ilikuwa na watu. Kwa crusade next service baada ya hii tutaongea kuhusu Arimathea. This man alikuwa a silent disciple wa Yesu. The Bible says that he was influential. He had money and he had influence. And he directed his money kwa ministry za Yesu. That is number one. Yule mama ambaye alipeana nyumba ya Last Supper, ambaye ni mama wa John Mark, nilikwambia hivyo, alikuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa anapeana vitu zake katika kazi na huduma. Kwa hivyo ili yale mambo ambayo tunatarajia kufanyika huku kwa hii huduma ifanyike, number one, we need resources. Sema resources. Direct pesa zako katika huduma. Usikae na pesa mpaka unazeeka. I wish kama nani angekuwa anani cover, ningekwambia wanasiasa watatu wa maana sana waliishi miaka yetu tukiwa watoto. Saa hii ukienda unapata zile nyumba walikuwa wamejenga zimemea vitu, watoto walipotea, walienda. Ninashindwa na si huyu mtu hii pesa angewekeza mahali ambapo angekutana nazo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Yesu alienda mbinguni kututengenezea makao, lakini hiyo nyumba Yesu anajenga mbinguni ni sisi tunamtumianga resources. Unajua hivyo? Mtu akienda Amerika akikutumia pesa huku umjengee nyumba, unamtafutia plot. Akituma tu pesa kidogo, unanunua ka 50 by 100, unamjengea kulingana na vile alituma. Yesu akiwa mbinguni, sisi ndio huwa tunatuma resources za kujenga nyumba zile ziko kule mbinguni. Sema amen. So direct your resources kwa hii kanisa. Jipange, panga, weka kwa mipangilio. Sema kuna kazi iko mahali. Watu pale juu pale Nyeri somewhere walienda kufukua kaburi za wazungu walikuwa huku kitambo. Wakifukua wakapata hao wazungu walizikwa na jeneza ya dhahabu. Ya dhahabu. Hata kama ni wewe, sitaki kusema walifanya nini, lakini hata kama ni wewe, hata kama ni wewe uniambie. Uniambie. Sijasema kitu, lakini askari wetu walikuwa na wakapata jeneza ya dhahabu, hata kama ni wewe. Na ndio Yesu alisema hata utuepushe na majaribu. Majaribu kama hii upate kanjeneza ya dhahabu. Hiyo tumifupa ya hao wazungu ilitupwa. Na hao majamaa wakachukua hiyo jeneza. Sasa nilikuwa nauliza kanisa, I like such illustrations. Huyu mjamaa hii jeneza si angejenga? Kuna kanisa iko hapa, nafikiria ni ya PCEA, imejengwa na Michuki on your way Kiambu Road. Kiambu Road kubwa sana iko pande hii, ilijengwa na Mheshimiwa Michuki. Hiyo jeneza ya dhahabu ingejenga kanisa kubwa sana. Nikwambie kitu kingine, kwetu kwa Afrika, nikizeeka nikikufa watoto wangu hawafai kuingia kwa nyumba yangu. Hiyo bungalow nimejenga na pesa mingi namna hiyo. Kwa hivyo hiyo pesa, hiyo nyumba itakosa maana immediately nikienda. What about kama ninge divert pesa fulani ziende zijenge? Number 2, huduma hujengwa na wahuduma, watu ambao wanajua Mungu wao. Ministry ni za malipuko. Ministry ni kujituma. Sikiza nikwambie dakika moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hata injili ni nguvu za Mungu. Na huwa ninaambia watu tukihubiri na Njero, ninamwambia hii Biblia, this is the word of God. It is the mind of God. When I have it, it can do everything. Ukikaa na mimi nitakupatia tu illustration ile nimewahi encounter kwa ministry, utacheka ulie. MP mmoja alikuwa anatuzuia kuhubiri mahali, niliambia Njeru jana. Na tukashikana na mhubiri anaitwa Makasi, Reverend Makasi. Akaniambia Let's deal with this mheshimiwa ndio tupate nafasi ya kupenya hapa, sababu huyu ndiye entrance. And you cannot hinder the gospel. It is the power of God. Praise the Lord. Nikikuelezea hiyo ka story utacheka mpaka kesho. Vile tulishughulikia huyo mwanaume bila kujua, tunakaa very innocent. Tunamwambia tu, Bishop Kilungu alinifunza kusema, kuambia wakubwa, "Oh King live forever," lakini najua ako karibu kufa. Oh King live forever. Baada ya hiyo tunakushughulikia mpaka ninahakikisha the gospel mahali niko ni lazima isonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaambianga watu this isio tamthilia, isio riwaya, isio kisima cha Nginingi ama kitumbua cha ingia mchanga, ama duniani kuna watu by Muhammad Said Abdallah, nani aliua mwana wa Nginingi, ni Nginingi wa Nginingi ama ni Makame wa Nginingi? Yani hii sio tu story. This is not another set book. This is not another play ya watu wa kule kwangu Kakamega. Hapana, it is the mind of God. Na ikiingia katika akili yako inafanya mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Therefore, huyu mwanaume alikuwa anawekwa kando kwa mlango na Yesu anapita hapo, lakini hakunguza maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Yesu anguse maisha yako, na ninamalizia hapo. Number one, train your mind to connect with him. The minds are trained. Listen to this. Mwili huu haupendi Mungu, hata haupendi mambo ya Mungu. Sikiza tu, nikienda kuzika askari, naendanga naambia watu wangu huko Western mara nyingi, malizani na stories zenu kesho, nitahubiri injili kesho hapa katika matanga. Huwezi kuwa na program mchungaji ya matanga ambayo watu wanaongea kuanzia saa 3 mpaka karibu saa 11. Hapo ndio naambiwa na pastor ufupishe tu, ufupishe. Na wakubwa wangu wananijua, akiniambia kuja uomba na uombe ombi fupi, namwambianga afande, wacha niombe ile Mungu ameniambia. Na ni lazima niombe. Yani vitu za Mungu, you train yourself and you fix your mind towards Christ, na unapanga. You purpose. Wokovu sio jina, wokovu ni lifestyle. Ninaingia na ninajua kuna vitu nyingi sana. Wewe unafikiria mimi nikitoka hapa nikitaka kutafuta kile kitu inatafutangwa huku na watu napata kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, I have a great strength ya askari zaidi ya 100 ambao naweza panga na tufanye ile mambo tunafanyanga, sijasema ni gani. Moja ni ile ya kuchunga Wakenya wakae kwa amani. Praise the Lord. Therefore, watu wa mji huu na hii kanisa kubwa namna hii, wokovu ili Yesu akunguze, ili usikae kando kama huyu mwanaume na Yesu anapita hapo. Unakaa kanisani kwa mlango wa kanisa na Yesu anapita hapo, and you are not being affected by what he is doing. He is rising even the death, hata anafufua wafu. Na huyu kiwete anakaa hapa anaomba pesa. Train your mind to love Jesus and connect with him. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni lifestyle. Ninajua nimeokoka, na nikiamuka asubuhi ninajumbilia najiambia, Munyao, wewe umeokoka. Hata kama ninaenda kotini, najua kotini nitaenda, nitaongea ukweli. Kuna kesi moja nilikuwa nayo ilinisumbua sana, na sasa tulikutana na lawyers activist wamepangwa, na nikaangalia, nikaambia huyo judge, ikawa hao wanataka kunisukuma. Lawyers ni wajanja sana. Praise the Lord. Wanataka kunisukuma during cross examination. Si unaona vile Mutuse alituswa? Unasukumangwa pande hiyo mpaka unasema I'm with us. Now nikaona mahali ninapelekwa, nikaambia magistrate, I'm not a legal profession. I'm a police officer. Just allow me niongee ile kitu nafaa kuongea. Sasa nikajua hii lugha yenye ingine ninasukumiwa sielewi. Wacha niongee. Na nikaambia huyo lawyer, ukileta shida nitaongea Kikamba na niletewe interpreter. Niongee sababu mimi niko na kweli na wewe uko na grammar ya kisheria. Because I'm not an ignorant. Kuwa na master si mchezo. Lakini ile vitu wewe unajua sio vile ninajua. Bwana Yesu apewe sifa. Therefore, Maisha ya wokovu ni maisha ili Yesu akuguze. Vile huyu mjamaa alikuwa anapitwa hapa, ili usipitwe. Train yourself leo. Ingia katika mambo ya Yesu. Maana kuna watu huingia hupoteza njia wakiwa hawajui. Watu wanaingia kwa Illuminati wakiwa wanajua. Sikiza nikuambie. Let me talk to somebody now. Watu, let me talk to those who are following this message from far. Watu wanaingia katika Illuminati na katika Freemasons wakiwa wanajua. Niliongelesha kijana mmoja pale pale chini Salgaa. Alikuwa ameingia Illuminati. Na nikamuuliza ni nini ilifanya? It is in my laptop. Akaniambia baba alinikosea kutoka kitambo sana. Na nilikuwa nataka nikiingia huko, one, nipate pesa, two, nimmalize. Your own biological father? Yes. Praise be to God. Then number two, ili huyu kijana ni nini angefanya ndio anguzwe? Sababu hata wakati alikuwa wao wakipita hakuwa anaelewa anataka nini. Alikuwa anataka pesa, lakini shida yake haikuwa pesa. Number two, jua ni nini unataka kwa Mungu. Kwa Mungu kuna kila kitu. Jana kwa revivals tulisema ya kwamba kwa Mungu na kila kitu. Sema kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus is a game changer. Nataka nifike hapo na I understand. But masaa imesonga. Na naona ile jicho mama yangu alikuwa ananiangalia nayo. Ili tu connect, ili tupate, sababu ninaamini huyu mjamaa kama angepona, listen to this, let's reason together for 1 minute. Kama huyu mjamaa aliharibu 38 years hapo, kama angepona akiwa na miaka 10, angekuwa na miaka 28 ya kufanya kazi. Angekuwa na miaka 28 ya kucreate wealth, ya kutafuta mali, ya kuhubiri injili, ya kusoma, badala ya kwenda kumbegi kando ya barabara. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya huyu kijana, kama angepona mapema, maisha yake ingebadilika mapema. Mchana wa leo katika jina la Yesu, vile huyu mwanaume alipoteza miaka, ninatangaza hautapoteza miaka katika maisha yako. You will get the right things at the right time. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na enjoy kanisa yangu youths wa kule Nairobi. Ninawaambia mimi nilifungua kanisa Emali na nilikuwa na run kanisa Emali na Nairobi. And I had my car RAV4. So I used to preach the first service in Emali. And I zoom, not in driving. I zoom along Mombasa Road. Na sway hapo ninaingia na preach the second service in Nairobi. Sasa nilikuwa nawaambia pateni mali na upate na the right anointing na the right direction ukiwa 20s ndio tuweze kutembea. Sasa niliona siku moja in a certain documentary the late Mugambe, Robert Mugambe akitoka kwa Benz, Mercedes Benz, the best one. Lakini nilikuwa nawaambia hata Mugambe andrive hii Benz yake na mimi ni drive my RAV4, hawezi kuniacha kwa barabara. Niko na nguvu, macho yangu ni sawa, ninapita kwa giza, napitanga, mke wangu ananiuliza, na unaona kweli? Na kunanyesha, namwambia naona, ni kuenda, ninajua you get the right thing at the right time. This young man wasted a lot of time akikaa hapa akiomba pesa. In the name of Jesus, Son of the living God, ninatangaza roho ya kukaa mahali pamoja. It is not your portion in the name of Jesus. Hiyo sio sehemu yako. Toka mahali unakaa, huwezi kukaa mahali moja milele. Toka kwa hiyo job group moja, unakaa kwa job group moja miaka 7 ukifanya nini? I chase you out of that job group in the name of Jesus. Unaingia kwa levels zingine. Other people are being pushed every day. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa niko na shida sana na our youths because wao hata huku kanisani ndio wameambiwa hakuna kazi. Juzi tulikuwa na watu wale wametoka university, tuliletewa watu wa internship. Tulikuwa na youths hapo kwetu kwa ofisi, na sana sana nilienda na kati tuliletewa watu 7 wako internship na kadi pesa kidogo serikali. Baada ya kukaa kidogo top na that is inalipa watu vizuri. Na wewe mahali tu naomesha hata unajiprofesa, wacha tu na mazi watoto wapi, sema kuna kazi. Bwana Yesu apewe sifa. I declare in the name of Jesus mchana mahali hapa ya kwamba roho ya kukaa mahali pamoja bila kusonga mbele, kukaa na watoto wako. Jana kwa mkutano nilisema umesomesha watoto na hao watoto unawasaidia hata wakiwa wameolewa mahali wameolewa, wanakuambia mimi tusaidie tu. Hata mzee wanagawana ile kapension yake ya 20,000, anagawana na msichana wake ambaye aliolewa na huko, sababu anamwambia tutalala bila chakula. Bwana, sikiza nikuambie dakika moja, ninatangaza mchana wa leo, kama unakubaliana na neno iliyosomwa na baba yetu katika kitabu cha Acts chapter 3, huyu mwanamume aliharibu miaka. Ninatangaza hautaharibu muda. Roho ya kukuweka mahali pamoja ikuachilie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Toka, usiharibu miaka 38. Huyu mtu ninapendanga kuangalia maisha ya watu. Wakati Lazarus alifufuliwa, kuna kitu kubwa alifanya? Hakuna. Hakuna. Enda soma. If you are a good Bible scholar, enda soma. Mara nyingi hata kuna miujiza inakujanga huku mwisho. Unashindwa hata nikikurudisha utakuja kufanya nini? Get the right things at the right time. Number 2, hiyo roho ya kucheleweshwa na confusion kwa maisha ikuachilie tukianzisha hii kanisa. Number 3, watu wa direct their resources kwa ministry. Penda Mungu na vitu zako. Husika katika maisha ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. And then lastly, maana Yesu amefufuka, tunatangaza miujiza. Muujiza wa kwanza haukuwa huu. Yesu miujiza ilianza immediately alipo wekwa kwa msalaba. Sikiza, hii ndio ya mwisho. Najua my lecturer aliniambia a good pastor huwa anamaliza mara tatu. Hii ni ya tatu sasa. Now yule askari alindunga Yesu mkuki. Niliwaambia jana Yesu walikuwa the following day, Yesu alisulubiwa Friday. Kwa hivyo Saturday ilikuwa Sabbath, na Sabbath hakukuwa kuwe maiti kwa msalaba sababu ni holiday. So wakaharakisha wakavunja miguu ndio damu itoke haraka wakufe. Na Yesu naye wakandunga mkuki. Yule mtu